Jana hiyo usini ikianza, ilianza na sisi. Sisi ndio tukekuwa wase wa kwanza ku dead. Kitu ya kwanza ilitokea, sisi tulikuwa hapo hivyo, tuko kwa kazi yetu hapo N, tukiwa tumetulia na mamole wengine walikuwa wanapoda hapo kwa stage. Tukasikia hiyo gari ikakuja ina plop, sisi tunachoanga inakonga na makarau wa Kabete. Wakakuja, wakafika hapo hivyo kwa soko, wakarusa risasi. Sisi around 200 meters, wakasimamisha gari. Karau mmoja akatoka ndani mwenye tunafahamu, anaitwa Mr. Pen. Akatoka na AK47, akatumulika, akaanza kutunyanyasa marisasi. Ilibidi tumehepa. Tulikuwa wasee wanne na wengine wa nduthi tukahepa stage. Kuhepa stage, kukaa kidogo hivi karibu 5 minutes hiyo Probox ikaenda wakati tumehepa. Kukaa kidogo tukasikia mlio wa risasi.
Mimi nikiwa kwangu kwa nyumba, nilipigiwa na chairman simu. Pigiwa na chairman simu akaniambia, "Enda angalie nini inafanyika Gichagi." Mimi kutoka hivi nikikunywa mafuta tosha, nikapatana mwili ya kwanza Thiong'o Road. Ai, nikakuja tena kidogo kidogo nikapatana mwili ingine. Niliteremka hapa St. Joseph na nikapatana marafiki wangu tukasimama.
Ilikuwa saa 9:30. Yes. Nikaamuka, nikaamshwa. Nikaenda nikamwambia brother yako amekufa. Mimi naona Kevo hivi. Kwenda kwa Land Cruiser, nimekutana na maiti ngapi? Nne. Kevo alikuwa mtu wa tano. I feel it.
Aliweza kuua watu saba. Watu saba, yeye akiwa mmoja wao. Na tayari tuko na wawili ambao walijeruhiwa, ambao wako hospitalini. Kwa hivyo, kwa jumla, wale wote waliojeruhiwa, aidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho, au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu, wote walikuwa ni watu tisa. Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26. Unaona, ni Mungu tu alisaidia ya kwamba kama kila risasi ingekuwa inaenda na mtu, tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti. Kama kikosi tumeweka mikakati ya kufanyia watu guidance and counseling.
Na watoto watatu. Mara ya mwisho, mi nililala kitu around 11, nikampigia simu, nikamwambia si tumelala. Akaniambia sawa, kesho. Na nikamwambia ni sawa. Then juu niko na mtoto mdogo, mtoto around saa 9 akaamka, akaanza kuniuliza, "Mama, baba ako wapi?" Nikamwambia baba ako job, anakuja. Mtoto akalala. Kafika tena around 6, mtoto akaamka tena. Akaniuliza, "Baba, mama, baba amekuja?" Nikamwambia baba bado hajakuja. From there, so I started calling. Nikampigia simu, hakuna mwenye anapick. Nikaambia hata jirani, "Jaribu hii call uone kama kuna mwenye atashika." Finally hakuna, nobody who is responding.